Watanzania wameshauriwa kujenga tabia ya kuwasaidia watoto yatima wanaolelewa kwenye vituo mbalimbali ili kuwapunguzia makali ya maisha watoto hao pamoja na wale wanaojitolea kuwalea. Tupe taarifa zaidi.
Wito huo umetolewa na mchungaji mlezi wa Umoja wa Kwaya za Kikristo mkoani Rukwa, Mchungaji Kevin Kesi, umoja huo ulipotembelea vituo viwili vya watoto yatima vya Katandala na St Peter's House vilivyoko mjini Sumbawanga na kuwapa msaada wa kiubinadamu.
Na mimi kama mlezi ni ombe sasa ni kukabidhi alama ya vitu hivi vichache vilivyotolewa na umoja wa kwaya hizi kwa ajili ya kituo na watoto. Mungu akubariki sana. Sikiliza, nitoe wito kwa jamii yetu kuona wajibu wao wa kusaidia makundi ya wahitaji, serikali, kanisa, taasisi za watu binafsi, lakini hata mtu mmoja mmoja. Kutoa ni moyo.
Wakizungumza baada ya kupokea msaada huo, wameelezea changamoto zinazowakabili walezi wa watoto yatima kutoka Katandala na St Peters. Sister Maria Goretti Ulaya na Musa John wameomba wenye nia njema kuwasaidia michango kwa hali na mali.
Tunawashukuru sana. Tunaomba pia msaada wa sala zenu, maana mnapotuombea tunapata nguvu zaidi. Kitu kikubwa ambacho tunahitaji ni kiomba msaada kwa Watanzania wenzetu ni upande wa huduma za watoto hawa, upande wa chakula, pesa kwa ajili ya kupeleka watoto hospitalini.
Niwashukuru wageni wetu kwa moyo wenu wa upendo, kwa kutambua umuhimu wa hawa watoto.
Tusitegemee sana misaada ya kutoka nje. Sisi Watanzania tuwe tayari kuwatunza watoto wetu.
Toka Rukwa, Wilesmia, Channel 10.